Sehemu moja tu ya right ya mlango.
Mashetani za huyo.
Eh, amechoka.
Are you for real?
We never thought that you will come back.
Akaniingiza kwa gari, akaniambia nataka tutafute place, tutafute tukule, tukiongeanga 1 2 3, mimi nilikupenda, nataka tuongee. Nikaingia kwa gari, gari haikusimama. Mwisho ilisimama ni Mombasa. Na mtoto nilikuwa nimeacha kwa jirani. Iliingia basi za Githurai. Zinaenda na mimi naenda, zikirudi narudi. Niko na ile 2000, sasa ujue ndo nalipa narudi.
Yenye ulipewa. Unarudi.
Naenda nikirudi, juu sasa sina kwa kulala. Nikachukua nguo zangu mbili nikaenda kwa choo za Kanjo. Nikaoga huku chini makwapa. Safari ingine ikaanza ya kuzunguka. Nilizunguka hivyo almost one month. Bado analala na mimi nikiwa hivyo hivyo. Akaniambia ukiulizwa na watu we ni nani, useme we ni maid hapa ndani.
Ah.
Ne.
Okay.
Lakini ujue nalala na wewe, lakini ukiulizwa na watu useme wewe ni maid. Tumekaa kidogo nikamwambia I think niko na mimba but siko sure. Nikaniambia enda upime. Nikaenda hospitali, hata sijui inaitwa aje. Nikaenda hospitali nikapimwa, ilikuwa huko side za Choka. Nikaambiwa niko na mimba, nianze clinic hapo hapo. Mara hiyo time ya mimba hata sijui mimba inakaaje, sijui hata mimba inaingililia wapi. Mi niko tu nalala na mtu juu ili tu nisaidike. Alilala na mimi akaniambia nakuja, acha nikakutolee pesa. Hakurudi tena. Nilisukuma mtoto akitoka, I think. Hata kama alikuwa ameoza. Juu hakuwa anashikika, alikuwa anakaa nyama nyama.
Ah, yeah. What do you mean?
Ule kijana wa boda boda. Yes, tushaanza kuingiana tuko hivi. Yaani mpaka hata huwa anakuja nyumbani.
So you're still communicating?
Bwana akishang'oka hivi kwa mlango na yeye anakuja. Namalizana anaenda zake. Sasa kila saa.
Unalala naye kwa huyu? Hey, ladies and gentlemen, how have you been? Mimi niko mzima sana, namshukuru Mungu kwa sababu ya nafasi nyingine hii ndani ya My Path. Niko na mgeni ambaye ana story ambayo inatisha na vile ambavyo yuko hai bado. Sasa hapo ndipo unaona mkono wa Mungu. Like, she has gone through a lot. Why? Because family issues zikatawanyisha kila mtu. Sasa yeye akajipata kwa hii Nairobi. Ai! Nairobi imemfanyia vituko. From Nairobi ndo huyo amekwenda Mombasa. Ooh, Mombasa nayo vituko. Anajulikana kama Faith. Ladies and gentlemen, this is her path. Na wacha nikwambia, ukisikia nikwambia vile ambavyo yuko hai bado is a miracle, wewe utasikia. And Kamiti is my very good name. Faith, hi.
Poa.
How have you been tangu tuliongea?
Niko salama.
Yeah. Karibu sana.
Asante.
Nashukuru sana kukuona na umefika vizuri. Neema ya safari hiyo, unajua ni Mungu ndiye anatusaidia. Yeah, so you have a very, very complicated story. And then it has a lot. The beauty of it all ni kwamba, first of all, we have time for that. Na najua kwamba through your story kuna mtu ambaye atasoma something. So mkazaliwa mkiwa ngapi siblings?
6.
Six of you. Wewe ni wangapi?
Huu ni watano.
Wewe ni watano. So nyuma yako kuna mmoja. Na so mambo ikakuwa imechache. Tuanze hapo.
Nilitoka nyumbani after familia kutukoroga kichwa. Juu mamangu alifariki 2013, nilikuwa class 4.
Yeah.
Brother mdogo alikuwa nursery. So ama vile niliona mambo imekuwa ngumu, nikaamua hapa siwezi.
Acha nitoke.
Siwezi juu kulianza na first born akaoa bibi akamwacha na yeye akashikwa akaenda jela, amekaa industrial remand for 5 years.
Eleweki.
Second born amelelewa na sister Kenyanyangu, ameishi ndia huko ndo alilelewa.
Okay.
Third born the same.
Fourth born the same. Sasa kuna mimi.
So ukatoka
Mi nilitoka nikiwa 13.
13 years. Mtoto mdogo sana huyo.
13. Hata sikuwa nimefika 13 kamili, nilikuwa niko almost tuseme nilikuwa niko 12 na miezi hapo.
12 and something. Okay. Mamiezi juu.
Juu nilijoin form 1 nikatoroka term 1. Tulikuwa tunaenda shamba kulima, so mi niliteremka huko nikaacha jembe na nikatoroka.
Oh, na ukaenda ukienda?
Na nikaenda hivyo ndo nilienda, sikuwahi rudi. Walikuwa mbele, tulikuwa tunaenda shamba sisi wote. Walikuwa mbele yangu na maybe wako pale, mi niko hapa. Angaona hii familia nayo pia nyinyi mmekuwa too much.
Ama ulikuwa mzembe mzembe kazini labda?
Nimechoka. Sikuwa mzembe. Nakuwa mzembe na tulikuwa tunalima line 7. Mimi I think hata ile mtu anaweza sema nilikuwa na childhood mzuri. Mi sikuwahi kuwa nayo. Hiyo nitadanganya. Juu kama tuko nyumbani, tuko shamba. Ukuwa kama hamko shamba, mko na kazi, yani kazi mpaka basi tu.
Yeah. So ukaona ukatoka.
Kaeni ajue safu safu, kuna maneno unaweza ambia mtu mpaka mtu ajiulize. Hii hapa kwenu ni kweli, ni kwenu. Tulikuwa tunaambiwa hivyo, tunaambiwa hata unakaa sura ambayo huwezi hata olewa na mtu. Mama alikuwa haina shida.
So umehepa mkiwa kwa shamba.
Unalia lakini hakuna kitu unaweza fanya.
So umeenda wapi?
Nilitoka nikarudi nyumbani. Juu ni mbali, nilienda mbio, nilikuwa mdogo, kamwili kadogo, nilienda mbio yangu yote mpaka nikafika nyumbani. Sasa unajua sasa ni kwetu, ninajua kila kona. Nikaenda nyuma ya nyumba, nikang'oa mbao, nikaingililia dirisha, nikatoa nguo zangu zote. Kwa aunti yangu mwenye alikuwa ameoleka huko ndo nikamwambia mimi sitaki kukaa huko, akaniambia kuja nikuonyeshe. Nikanichukua akaenda akanificha kwa brother yake. Na kila mtu akasema si hawajui niko wapi, nikatafutwa, nikatafutwa kama miezi 2-3 hivi. Hakuna mtu alikuwa anajua niko wapi. Vile huyo anti yangu alinichukua akanificha kwa brother yake, asubuhi akanirausha akanipeleka kwa wifi yangu mwenye alikuwa ameolewa na brother yangu. Huko ndo nilikaa. Nikafungiwa kwa nyumba around miezi 6. Sasa ndo akaanza kunitembeza. Ananienda akinipeleka kwa kazini zake. Huyu
Oh, introduction.
huyu wa kwanza tuliendanga Githurai, wa pili tukaenda Kantafu, ukienda kama Jos Kamala, tukaenda Kantafu, watatu tukaenda Nyahururu Boyman. Uko sawa vile wananitongoza ama na anakasirika.
Oh, wanakukatia wale.
Wifi yangu anakasirika. Wa kwanza alinitongoza, sikukubali. Juu kulingana vile nilikuwa nasikia sifa zake, hapana.
Ukakataa.
Tarudi wa pili sasa. Vile saa nilikataa maneno huyo wa pili ndo akakasirika kabisa. Tulilala huko kwa huyo kazini yake asubuhi sasa, asubuhi yake hakuniongelesha. Mimi nashindwa kwani nimekukosea, mpaka najipendekeza nimekukosea. Kuna kitu nimefanya? Anambia hapana. Ameninyamazia. Sasa vile nilikubali yule kazini yake ndo sasa naona sana anaanza kuniongelesha. Hapo ndo virginity ilitokea. Sasa nishakubali. Juu sina hata nikikataa sina kwa kwenda na siwezi rudi nyumbani. Tukakakaa.
Also you gave in ndivyo at least upate place ya kukaa.
Na kukula juu niko na miaka 12 nitafanya nini? Sijui chochote, sijui Nairobi.
So you lost your virginity at that point. Okay.
Tukarudi nyumbani sasa, tulikuwa tunaishi Mukuru kwa Njenga. Kazini yake ule wa kwanza wenye tuliona Nyahururu akanipigia simu. Akaniambia hebu kuja hapa AA. Na nilikuwa nimeachiwa mtoto, ni mtoto wa brother yangu sasa. Nilikuwa nalea. Akaniambia kuja hapa AA. Mimi nikaenda mpaka AA. Akaniingiza kwa gari, akaniambia nataka tutafute place, tutafute tukule, tukiongeanga 1 2 3, mimi nilikupenda, nataka tuongee. Nikaingia kwa gari. Gari haikusimama. Mwisho ilisimama ni Mombasa. Na mtoto nilikuwa nimeacha kwa jirani. Vile tulifika Mombasa nikamwambia unajua nitaenda kuulizwa. Sasa huku kote tumekuja, mimi nitamwambia nini? Na unajua sina kwa kuenda. Huko ndo najua nyumbani. Otherwise nikimkosea atanirudisha nyumbani. Na nyumbani ndo nitaenda, mimi hata sijui nitaenda kuuliwa ama nitaenda kufanya nini. Akaniambia wewe kaa huko hata usijali. Hakulala nyumbani. Vile tulifika Mombasa for the first time hakulala nyumbani. Alienda, kumbe alikuwa kuna bibi huko nje.
So na wewe?
Mimi nililazwa hapo nikaambiwa lala hapo nitakuja.
Oh, kuna nyumba.
Hey, kwake sasa kumbe kwa bibi amemkodishia na akona kwake.
Okay. All right.
Sasa mimi niliambiwa lala hapo. Nikaachwa hapo peke yangu akaenda zake.
Asubuhi yake ndo alikuja, alafu huyo wifi yangu akapiga simu. Nikauliza uko na Faith? Akamwambia ah, mimi siko na yeye hata sijamuona. Akamwambia najua uko na yeye na umwambie huku asirudi. Juu aliacha mtoto kwa jirani.
Yeah.
Mimi nikamwambia sikuacha mtoto kwa ubaya. Huu alikuja akaniambia anataka tuongee. Ameenda na gari, ameenda mpaka namwambia usisimame basi tuongee, hataki. Ningefanya nini? Na maybe mwe mnaelewana, mimi sijui. Ah, siku mbili nikakaa siku mbili tatu Mombasa kwa huyo kijana, hakuwa analala nyumbani. Sasa siku ya yenye nilikuwa nafaa kuondoka, alinipea 2,000 mbele na nyuma na akanilipia gari
Gari uende wapi?
nirudi Nairobi kwa wifi yangu.
Okay.
Ah, nikarudi Nairobi.
Kwenye uliambiwa usijaribu kanyaga. Okay.
Nikarudi kwa wifi yangu. Kufika nilipata nimepakiwa vitu zangu, ambua toka uende. Mimi nikajijaza niko ai, kutoka tu niende, kwani itanifanya nini? Yaani vile ana mdomo na mimi namrushia mdomo, ambaye hata huyu mtoto wako si mimi nimekuangalilia tangu wachike. Nikamwambia haina shida, unajua siku zote binadamu hawana fadhila. Anambia shauri zako. Kachukua vitu zangu na nikaenda kwenye naenda, sijui ni wapi, sijui hata nafaa kwenda wapi. Nilienda nikaweka bag zangu kwa hii inaitwaje, hizi station za kwenda Nakuru. Hapo kwa hiyo building ilikuwa iko na neti. Hapo ndo niliweka bag zangu, nikamdanganya si niangalilie tu hapa bag, nitakujia jioni ama niko na safari nitakuja. So ujue nimeekesha hapo ndo nisipate kuzunguka nazo watu wanione kama shamba. Nitafuta kwa kulala. Ikafika around 6 sina hata kwa kulala. Iliingia basi za Githurai zinaenda na mi naenda, zikirudi narudi. Niko na ile 2,000, so ujue ndo nalipa narudi, naenda nikirudi, juu sasa sina kwa kulala.
Yenye ulipewa. Unarudi.
Alafu hizo matatu hazikuwa zinalala I think hiyo time, sijui kwa nini. Wale kuna kuanga na kondakta mingi kwa hizi gari zinakaa nkanya. Ndo mmoja akaniongelesha akaniambia, na nimekuona safari kadhaa haushuki kwa gari, unaenda wapi? Ambaye sina kwa kwenda, in fact sina.
So unakwenda, inafika, ikirudi tena unarudi.
Narudi nayo.
Tena ikiteremka unateremka. Okay.
Juu sasa sina kwa kwenda. Au kijana aniuliza unaenda wapi? Mwambia hakuna. Mi niko tu. Like huna uendi nyumbani? Ambia hapana, sina kwa kwenda juu nimefukuzwa nyumbani. Aniuliza kwa nini? Ambia hakuna. Hiyo time nilikuwa kwenye period zangu. Yule kijana akaniambia twende nikusaidie kwa kulala, kesho uende zako. Nilikubali juu sikuwa na kwa kwenda. Huyo kijana alilala na mimi nilikuwa kwenye period juu sina kwa kulala.
So mlikwenda naye kwake?
Kijana mdogo sana, alikuwa kama hajafika hata 20, alikuwa mdogo sana.
Mtaa gani unajua?
Githurai, tulilala Githurai. Side ya 44.
So umelala na huyo tena. Yeah.
Eh. Nimelala naye juu sina kwa kwenda. Asubuhi ilifika 6 akaniambia nitoke niende. Nikatoka tena kuanza kuzunguka. Nikarudi hapo kwa station hiyo kwa basi mahali nilikuwa nimeweka bag yangu. Nikachukua nguo mbili, nikamwambia bado sijapata fare, nikipata mimi nakuja. Nikachukua nguo zangu mbili nikaenda kwa choo za kanjo. Nikaoga huku chini makwapa. Safari ingine ikaanza ya kuzunguka. Nilizunguka hivyo almost one month. Nalala hata kuna time nililala katikati ya basi mbili. Hizi zilikuwa
Zilikuwa zimepakiwa. So una
nalala hapo katikati. Sasa sina otherwise, sina kwa kwenda. Niko na kasimu kadogo ka Samsung nilikuwa nimeiba. Na kenyewe kalikuwa na betri ya simu ndogo, so nilikuwa na boost na kikaratasi ndo nipate kutumia.
Umeiba kwa nani?
Kwa bradhangu vile alienda jela nikaiba simu.
So hapo ndiko unatumia kuwasiliana na nani sasa?
Na kuna sina. Hakuna.
But kako tu.
Niko tu natumia, lakini nilikuwa niko na line. Nilikuwa naenda kuoga kwa choo za kanjo, hapo nafua costume. Borake costume ni safi, unajua sasa mtu mzima hajichafui, so usiku anashtuka. Nimekaa siku moja nikafikiria ule wifi yangu vile alikuwa ameniambia kuna kijana anapenda wanawake. Nikachukua simu Nikaanza kutafuta namba. Nilikuwa nakumbuka kila kitu. If hujapata namba yake, ingia tu Facebook utampata, anaitwa fulani wa fulani, utampata. Mimi nikatafuta namba, nikapata ile namba. Nikamtafuta yule mtu nikamwambia mimi naitwa Lucy. Sasa ni urongo. Niko na miaka 20. Nimekupenda, niliambiwa sifa zako, kwa nataka tuonane tu. Nikaenda akaniambia kuja hapa Chokaa, mahali kunaitwa Midax. Kuja mpaka hapo tuonane ndo nikujue pia mimi. I think nilikusahau, ndo alikuwa anajifanya ananijua pia mimi. I think nilikusahau, we kuja. Nikaenda kwa choo. Kuna nguo nilikuwa nimenunuliwa ya sikukuu at that time before nipotee. So hiyo ndo nilivaa hiyo ya sikukuu. Kaoga kwa choo za Kanjo. Hapo tu kwa hiyo building ilikuwa iko na neti opposite kuna kwanga na choo za Kanjo.
Unalipa.
Ah ah. Nilikuwa naingia ndani, nilikuwa naingia ndani.
So unaogea nje. Unajifanya kana vile mmekwenda haja.
Kama naenda huko mbele.
Okay.
Nenda naoga. Nikaoga hapo huku chini, huku chini, huku hivyo. Nikaingia, nikavaa nguo, kang'ara sasa. Kaangusha nywele nikaenda zangu.
Oh, ulikuwa na nywele refu. Okay.
Nimenyoa juzi. Nikaingia mpaka kwa choo, nikaoga, nikang'ara, nikaenda zangu, angusha nywele, yani nakaa sasa mtu mzima hapo. Nikafika tukaonana naye, akaniuliza unaitwa nani? Nikamwambia naitwa Lucy. Miaka? Nikamwambia niko na 20. Akaniitisha ID, nikamwambia nimesahau nyumbani, maybe nitakuja nayo kesho. Sikuwa hata na ID, sikuwa hata karibu kuchukua ID. Na akaniambia oh, ina shida, mimi nimekupenda vile ulivyo. Maybe tunaweza kula hapa wa pale 1 2 3, alafu tutaenda kuongea mbele mbele. Nikamwambia ni sawa. Ilikuwa first time kukunywa pombe. Nikunywa pombe I think sikujielewa. Na imagine hapo nakumbuka sasa nikilala na ule kijana wa Githurai kwa basi za Githurai, nilikuwa na period.
Ule kondakta ule.
Bado nilikuwa na period nikienda kuonana na huyu kijana. Si kijana, mzee. Bado nilikuwa juu sasa mwezi umeisha, ya mwezi mwingine bado nilikuwa niko na period.
Tena ukalala naye.
Ndio na nikalala naye hivyo hivyo vile nilivyo. Akaniambia twende kwangu na tukaenda kwake in fact. Akalala na mimi, sijui kama hakujua ama hakurealize. Juu asubuhi vile tuliamka akaniambia oh, fanya hivi, mimi nimekupenda, usiende. Kaa hapa. Akasema hata siku hesitate, ambia ni sawa. Sasa sikuwa na kwa kwenda, mimi lazima ningekubali mbio mbio. Ambia ni sawa, mimi in fact niko sawa. Niuliza ulikuwa unaishi na, nikamwambia sister yangu. Ilibidi niseme uongo ndo nisaidike. Mimi nilikuwa naishi na sister yangu, tumekosana, kila mtu akakaa kivyake. Sasa hiyo naishi na hakuna, nimetoka tu nikamwambia sirudi, hivyo tu. Tumekaa kaa, period ikaisha. Bado analala na mimi nikiwa hivyo hivyo. Akaniambia ukiulizwa na watu we ni nani, useme we ni maid hapa ndani.
Ah.
Ne.
Okay.
Lakini ujue nalala na wewe, lakini ukiulizwa na watu useme wewe ni maid. Alikuwa na mtoto msichana na kijana, wakaletwa wote. Sasa ni mimi nakuwa nawaangalia, nawatayarisha, nawapeleka shule nako
Eti sasa ni maid. Hey.
Na hakuna kitu ati ananinunulia ama kunisaidia. Mimi borake nimekula nimelala, basi hakuna kitu ingine. Sasa vile aliona hey, msichana amekaa hapa sana, I think miezi 2 sasa inaelekea, akanipea 3,100. Ni 3,100 hata siwezi kuambia nilitumia aje. Hakuna hata kitu nilinunua. I think nilisongwa tu, hakuna kitu hata nilifanyia hiyo pesa. Tumekaa kidogo, nikamwambia hey, I think niko na mimba but siko sure. Nikaniambia enda upime. Nikienda hospitali, hata sijui inaitwa aje, nikienda hospitali nikapimwa, ilikuwa huko side za Chokaa, nikaambiwa niko na mimba, nianze clinic hapo hapo. Mara hiyo time ya mimba hata sijui mimba inakaaje, sijui hata mimba inaingililia wapi. Mi niko tu nalala na mtu juu ili tu nisaidike. Na baba, imefika wakati unasikia akiambia hao watu wa kwao juu walikuwa ni compound moja, msichana anakuanga mchafu sana, msichana sijui, msichana si mzuri, juu nimesema niko na mimba.
Ona watu wanajua wewe ni maid. Kwa hivyo hawajui vitu vimekuwa vikifanya. Ah, okay.
Hakuna mtu alikuwa anajua, watu wanajua mi ni msichana wa kazi tu.
So ameanza kulalamika.
Msichana sijampenda, msichana.
Yaani amelalamika amelalamika mpaka watu wako wamenichukia, watu yani hawanioni kama mtu tena. Ah, kwa niko msa, haina shida. Asubuhi, kulikuwa asubuhi siku moja, sijui ilikuwa ni Sunday ama, aliamka tu na mambo yake akaniambia nitoke niende, amechoka kukaa na mimi. Nikamwambia haina shida. Sikuenda mbali, nilirudi kwetu, si kwetu nyumbani, kwa kijana mwingine sasa mwenye nilikuwa naita boyfriend tukiwa primary, nilienda nikajificha huko.
Kwao.
Nikamwambia naweza kaa huku siku mbili tatu hivi nijipange before kwao.
Kwao kwake. Okay.
Kwao bado alikuwa shule, si tulikuwa tunasoma na mimi, si nili drop out, ya bado alikuwa shule.
Ah. Yeah. So umekwenda kujificha huko.
Nikajificha huko nikamwambia naweza kaa tu huko siku mbili tu, hata si mingi, siku mbili tu tatu. Sikumwambia yenye ilitokea. Mimi vile nilifukuzwa hiyo asubuhi na huyo mtu, ajua aliniambia nini? Haunihitaji, kitu unahitaji ni Mungu na pumzi, toka uende. Na nikatoka nikaenda na nikajificha huko.
So kuna boli yake sasa.
Nikaamua nikiwa kwa huyo kijana niko zile za I wish ningeolewa tu na huyu kijana nikose kusoma sisi wote wawili, yeye anasoma, mimi niko nyumbani nalia tu nalia. Akasema hapa itabidi nirudi huko huko juu sasa wewe ndo mwenye mimba, lazima anisaidie. Sasa mimi sijui hata kutoa, sijui kulea, sijawahi zaa. Vile nilirudi huko na iniambia hapa sioni kama unaweza kaa, sioni kabisa ufanyangi kazi, sijui unakwanga mchafu, yaani kulalamika wakati namkanga mtoto wake akienda shule namtayarisha. Ah, vile niliona imezidi nikaamua na mimi ni nani, chukua virago vyako, kwani si uli survive mwezi barabarani, hii ni nini na kushtua? Siku hata na shilingi ingitoka hapo. Niliamua kwenda Mombasa. Mtu wa basi akaniuliza unaenda wapi? Nikamwambia Mombasa. But ngoja kidogo, sina fare, nakuja. Basi ilikuwa ni 1000. Nazunguka nikaenda nikasimama kwa hizi karibu na guest house. Nikasimama karibu na guest house. Kijana alikuwa anapita akaniuliza ni nini mbaya umesimama hapa? Mimi sikuwa najua watu wanajiuzanga mchana, sikuwa najua. Umesimama hapa ama unataka aje? Nikamwambia hapana, mimi nimesimama hapa niko na mashida zangu. Kama gani? Ambia basi tunataka kwenda Mombasa lakini pesa yangu haitoshi. Ambia njoo nikuonyeshe. Tukaenda. Hiyo ndo mara ya kwanza ilikuwa kuingia kwa room guest house. Kaniingiza kwa guest house akalala na mimi. Akaniambia, alikuwa ameniambia before tuingie nitakupea ile pesa uende Mombasa. Vile tuliingia alilala na mimi akaniambia nakuja, acha nikakutolee pesa. Hakurudi tena, hakurudi.
Guest house alilipa.
Eh, lakini niliachwa nilikuwa nimelala.
A stranger. Ehe.
Nilikaa hapo mpaka maybe masaa 4 5 hivi hafiki.
Haukuji kutolewa na
Eh, I think alikuwa amelipa maybe siku na ile check out ya maybe asubuhi. Nilikaa hapo nikamsubiri nikamsubiri mpaka ngona hii hapa sioni mwangaza. Mimi yote tena nikatoka nje. Ile nilitoka nje, sasa naenda niko hivi. Nakaa kama inataka kulia, sijui niko na stress, hata sielewi nataka aje. Nikapatana na mtu mwingine sijui stranger mwingine. Na niuliza mbona nilikuwa nimekaa huko hutu tumawe watu wanauzanga chai wanapenda kukaa. Nikakaa na mtu ananiuliza, uko sawa dada? Anambia ah, siko sawa. Ni nini mbaya? Ah, niko na shida, nataka kwenda Mombasa but sina pesa ya kutosha. Na yeye akaniambia kuja nikuonyesha, tusaidie. Unisaidie, nikusaidie, tusaidiane, ninipe nikupe. Hii maisha hakunanga ya bure. Jamani, kila kitu lazima ikuwe ni mambo na sex. Ah, sawa tu. Kwani haina last seen, haina shida, twende. Kaenda. Nakumbuka alinipeanga 1000 hiyo tu, shika. Shamaliza enda.
so umelala naye pia.
Na simjui.
So akakupa 1000 akakupa akaondoka.
Na simjui na sijai muona. Ni mtu tu nilipatana naye town random.
Na mnatumia kinga?
I think hiyo time sikutumia kinga. Juu hata sikuwa najua nini nafanya. Mimi nilikuwa niko na borake nimepata 1000. Niko sawa.
Okay. Aha. So ukapewa thao.
Nikienda kwa gari za Genesis hapo imefika 6 jioni eh.
Jioni.
Kabook gari nikaambiwa ingia pale nyuma kabisa.
Nikakaa hapo nyuma. Nikakaanisha na kijana mwingine. So kijana alikuwa ananiongelesha anajifanya oh nini mzuri mzuri. Ananiongelesha anajifanya mzuri, mimi nimekupenda. Nini kaniuliza unaenda wapi? Nikamwambia naenda tu Mombasa but sijui naenda wapi. Naenda tu Mombasa kutembea. Kwanza life upya. Akaniuliza uko na nyumba huko? Ah, nimeenda start from zero. Sina anything. Sasa mimi vile nilikuwa naambia Mungu si anitongoze tu aniambie nimekupenda ama ukuje tukaakanishe nimfuate juu sina kwa kwenda. So nimfuate tu. Akaniambia mimi nimekupenda vile ulivyo. Twende kwetu nione vile naweza kusaidia. Huyo kijana sikulala na yeye, hiyo sikulala na yeye hata siku moja. Akaanza kunishikashika kwa matiti.
Oh, kwa mlienda.
Alianza kunishikashika matiti, akasema hapa ngo sawa. Sasa nitabidi niende nikalale huko kwenye anaenda. Juu sina kwa kwenda. Lakini nilikuwa niko na kasimu iko kwa bag. Nikamfuata tukafika Mombasa town. Tulifika Mombasa town tukachukua gari mpaka feri Likoni sasa. Mimi nilikuwa nadhani feri inalipwa. Sina hata shilingi juu nilipewa hiyo 1000 nikalipa gari. So sijui nitalipa feri na nini.
Sasa imeisha. Oh, ulikuwa unafikiria kwamba inalipwa. Okay.
Sasa niliona watu wanatembea nadhani ni conductor. Nikaambiwa hai huwa hailipwi. Wakasema afadhali. Mimi sina hata 5 bob, sina.
Mm.
Naitwa sina. Na kidogo kidogo tukafika Lungalunga. Yaani huko hata kulikuwa na shida kuliko kwenye nimetoka. Afika Lungalunga. Akaanza kuambia mamake, sasa alikuwa anaongea kabila yao, sasa mamake ndo alikuja kuniambia. Akaanza kuambia mamake mimi niko na mimba yake na ashanioa. Sasa alikuwa amenileta kuniintroduce kwa watu wajue.
Mhm.
Nikamwambia ni kweli tuko pamoja, niko na mimba nini nini. Nikamwambia ndio vizuri. Sasa shida ilikujia, nilishindwa kukaa huko. Juu watu walikuwa wanalala kwa kanyumba kama matope. Ni kama tope, lakini mnatandika carpet ndani mnalala, bibi yake hapo, nyanyake, familia mzima kwa carpet moja. Pia mimi nikaingililia hapo hapo. Kashindwa kukaa. Unaambiwa usivae nguo fupi huko, uvae nguo mrefu. Kama si mrefu ujifunge leso sita hivyo. Yaani ujifunike mpaka uonekane.
Mm. Mm.
Kaambia ni sawa kujifunika si shida, lakini sasa huku kwenye tunalala ni shida. Kukula tulikuwa tunakula once kwa siku juu nilikaa siku 4.
Mm.
Kulikuwa tunakula ni shida. Yaani nikaamua mimi hapa sitaweza. Siwezi, huko kuna shida hata kuliko kwenye nimetoka. Akaniambia juu naona huko huko comfortable, acha nikupeleke kwa sistangu siku ya pili. Akanipeleka kwa sistake. Ni the same hivyo hivyo, ni vile sasa si wengi. Niambia huku ndo utalala. Siku ya tatu nikamwambia sitaweza kukaa, acha tu niende nyumbani. Akaniambia hapana, huku gari by 5 hakunanga gari. Sasa wewe fanya hivi, kaa huku mpaka kesho ifike siku ya 4. Nilipaka vitu nikaenda, hata sikutaka kujua naenda wapi, but shida siziwezi tena za huko. Nikafika Likoni kwa feri hapo tena. Nikaangalia simu yangu nikasema sasa sina pesa, sina mbele wala nyuma, sina chochote. Nikaangalia simu nikasema lakini kulikuwa na ule kazini ya wifi yangu anasemanga anaishi Mombasa. Achana na ule mwingine mwenye alinileta, walikuwa wako watatu.
Mm.
Lakini wote wanasafiri, mmoja tu ndo alikuwa hana kazi, alikuwa kwa idle. Akasema hebu nitafute namba yake wewe, bibi atanisaidia. Katafuta namba yake.
Kwa kale kasimu kawizi.
Sikuwa nakafungulia hivi hivi juu kanaisha moto hivi.
Mm.
Ukifungulia tingta ya moto imeisha. Akasema hapa nifungue haraka haraka nichukue kama namba nitachukua nipige mbio mbio. Kafungulia kasimu kakawaka. Kachukua namba. Kampigia hello. Ama imagine nimekuja Mombasa kutembea. Wewe uko wapi? Mimi nakuanga Magongo. Gongo nako ni wapi? Mimi hata sijui Mombasa, ndo nimefika city, sijui chochote. Niambia fanya hivi, kama uko Likoni, tafuta gari za kwenda Kongowea. Ukifika Kongowea, hapo stage Kongowea hapo, kama unaenda na bridge, kuna gari za kuja Magongo.
Mimi sina pesa hata hiyo ya kupanda hizo gari. Sina. Nikasema hapa kitu nitafanya maybe ni kujitafutia usaidizi juu saa sina pesa. Na before nifike Magongo hizo ni gari mbili. Sina hata 5 bob. Nikasema hapa maybe mpaka nitafute vile nitafanya. Kaingia Facebook, kakumbuka kuna kijana alikuwa amenitext ile kutongozana. Nikamwambia unajua nini, niko Mombasa.
Ah, alikuwa kutoka Mombasa.
Unaishi wapi? Hmm?
So unakumbuka vitu tu.
Randomly, hata sijui, sijui kuambia zinatoka wapi. Nikawa nasema hebu hata simjui, tulitongozana tu, hai hai, mambo poa, mimi naishi Nairobi, wewe unaishi Mombasa, basi. Hatukuwahi ongea tena. Sasa vile nimefika Mombasa ndo nikamkumbuka. Na huyu ndo atanisaidia. Nikampigia, nikamtext, nikamwambia unajua niko Mombasa. Akaniambia uko Mombasa wapi? Nikamwambia niko Likoni, but nafaa kwenda Magongo.
Unamtext kwenye Facebook. How are you able to access Facebook na simu?
Nilikuwa niko na line na kasimu nikatouch kale kadogo ka Samsung. Kuna zile tu Samsung tu, tudogo hivi.
Ah, kanaingia. So na ukimtext anajibu saa hiyo hiyo ama ni after some time because probably hey, okay.
Imagine alikuwa online. Ni kama tu Mungu.
Which year are we talking about?
Na talk about 2018.
So ehe, akakwambia ehe.
Nikaniambia niko hapa Kongowea. Akasema hii Kongowea yenye naambia si ni yenye nimeambiwa nikachukue gari. Nikamwambia "Ah, sawa, nikifika hapo nitakwambia." Nilienda sasa mpaka stage kwa magari za matatu nikasimama hapo. Kaulizwa unaenda wapi? Nikasema naenda Kongowea. Nikaambiwa ingia ni 50. Mimi sina pesa. Nimepotea njia. Kwenyu ni wapi? Sasa ikabidi nidanganye ni Kiambu, nilikuwa nimekuja kazi, nimekuja na mwenye nakuja kutafuta amezima simu, simpate. Nikaambiwa usiweke line hapa kwa simu, upigie huyo mtu. Namwambia nakwanga nimesave namba kwa simu. Haziwezi kuwa kwa line. Ndio sasa nipate kusaidika. Nikaambiwa ingia tu kwa gari, nikaambiwa ingia, nitaenda kukuweka hapo mbele. Niliwekwa hapo kwa ka space kale kakuanguka hapo, unaekangwa mbao.
Sambaza.
Nikaambiwa kaa hapo. Kaa hapo nitakuweka hapo Kongowea.
Oh, kwa hiyo anakubeba sasa bila kukulipisha, maanake ameona you are desperate.
Juu sasa
Yeah.
sina pesa, simu nadanganya imezima na haijazima, nilikuwa nimeng'oa betri ndo nipate kusaidika. Vile nilifika Kongowea nikamwambia "Ah, nishafika." Akaniambia acha nikuje, simama hapo sokoni. Nakuja, akanichukua nikakaa hapo kwake. Hiyo time niko na mimba. Natapika usiku kwa wenyewe. Sina mwelekeo. Yaani niko tu lakini siwezi saidia mtu. Juu natapika, juu inaumwa, zile morning sickness hata sizielewi.
Sasa mimba ina kama miezi mingapi?
Nilikuwa maybe around miezi 3, miezi 4 huko ama almost 5.
Okay.
Nikakakaa na huyo mtu siku 2. Sijui ni kazi yake ilisha, mi sijui. Hatukukaa na yeye sana. Maybe siku 2, 3, 4. Akaniambia weza enda tu. Sasa hii sina hata chakula ya kukupea, sina hata kitu naweza kusaidia nayo, please weza enda. Nilichukua karatasi nikaandika kanoti, nikamwambia nitakujia nguo zangu, nenda mahali fulani wa fulani. Nikaweka hapo na nikaacha nguo zangu nikaenda. Yule kijana nilikuwa nimekumbuka nikiwa Likoni ndo nilitafuta kazini ya kiwifi yangu.
Tena kwenye Facebook.
Nilikuwa na namba yake. Sasa nilimpigia kumpigia actually. Nikamwambia leo niko free naweza kuja. Unajua nimefukuzwa, si eti niko free. Nilifukuzwa. Akaniambia naweza kuja, niko nyumbani. Nilienda nikafanya the same same thing nilifanya Likoni. Nisaidiwe, simu yangu imezima. Nikabebwa mpaka Magongo. Vile nilifika Magongo, huyo kijana akakuja akanichukua tukaenda tukakaa kwa nyumba. Alikuwa ananiongelesha sisikii anything. Niko busy. Kwa nimeangalia TV but sisikii, siangalii TV na sisikii. Nini mbaya? Ambia hakuna. Sasa huku ulikuwa umekuja na nani? Ambia nikuja na kazini yako mara ya kwanza. Sasa hivi nimekuja kivyangu mimi. Akaniambia karibu Mombasa. Basi tu tukakaa tukakunywa chai. Akalala na mimi. Akaniambia fanya hivi juu vile umeniambia huna kwa kukaa nini nini huku, bradhangu alikuwa anaishi huku but ashaondoka, aliniachia nyumba. Usifanye hivi, sukae huku, sianze kukaa huku. Wewe endea nguo zako anzange kukaa huku nione vile tunaweza saidiana. Na nikasema ni sawa, in fact ni sawa. Hiyo nayo ni sawa.
Kidogo kidogo tumekaa kaa, nikamwambia sasa, unajua the more wewe una kazi, mimi sina kazi, hatuwezi kaa hivyo. Nilitoka nikaenda kutafuta kazi karibu na EPZ. Sasa kazi yenye nilipata ya kwanza nilikuwa nalipwa 150 daily. Naingia 7 natoka saa 4 za usiku. Sasa huyu kijana alikuwa akinikujia nakuja tunapewa chakula na mwenye kazi na hiyo 150 naenda nyumbani. Siku moja brother yake alikuja akatufukuza sisi wote. Mimi unajua niko na tupesa tudogo hata si mingi. Nikasema hapa sijui utasaidika aje. Sasa tushafukuzwa sisi wote. Bag yangu niliendea Kongowea na nikakuja tukaanza kukaa. Mimi nilienda nikatafuta room ya 1000. Iko na komba mwiko, hata iko inalalika, zile kubwa za kupeperuka. Nikaanza kukaa huko peke yangu. So nilikuwa nalalia cotton. Juu sina mattress, sina nguo. Hata nguo nilikuwa nazo ni za nguo kidogo sana. Nguo hata nikivaa siku mbili unajua ile amerudia hivyo. Nikang'ang'ana na nikakaa hapo. Miezi mbili ikapita, huyo kijana akaniambia nimepata kazi. Tulikuwa sisi wote tulikuwa tunajitafuta. Wacha nitafute nyumba to rent. Hapo niko na mimba iko almost hivi.
Sasa imeanza ku
Hata ni kubwa, naibakisha kidogo sana nizae. Nimekaa kaa, akaniambia acha kuja tukatafute karoom mahali tuishi sisi, mimi na wewe, tukae kama familia. Nasema hapa itabidi juu niko na kitumbo. Niko na kitumbo na mtoto hakuwa anacheza. Juu sikuwahi enda clinic. Sikuwahi enda clinic. Sikuwa najua clinic ninakaanga aje. So nikachukua zile makotoni zangu, manguo zangu, tukahamia Kisauni. Hapo ndo nimekaa for the last 7 years, nimekaa Kisauni.
Oh.
Nimekaa Kisauni for the last 7 good years.
Kwa hivyo kuna watu ambao wako Kisauni kama wanakuona wanajua sura hii.
Na wananijua sana sana.
Okay.
Najulikana almost Mombasa mzima. Juu sana nilikuwa natembea na kila mtu.
So umeenda Kisauni, umeanza kuishi sasa.
Nimeenda tumeanza maisha. Wamama wakaanza kuniuliza kuna miaka ngapi unakaa mtoto mdogo? Mimi ni vile tu kulia chumvi huku chini chini kwa mtu mzima. Kuna ID? Ushaanza clinic bado? Na uko na miezi ngapi? Maybe 6, 7, 8, mimi sijui. Huwa hujahesabu miezi? Namwambia hapana. Wamama wale wa kuongea wambea sana. Ndio siku moja nikapelekwa na mama mwingine hapo, alikuwa jirani mzuri sana. Akaniambia twende nikupeleke clinic. Vile nilienda clinic nikasikizwa tumbo, walisema niko sawa kabisa. Vile tulianza maisha hatukuwa hata na anything. Tulikuwa tunalalia kama mattress kanakaa. Sijui nikwambia hii sweta ni mzito.
Ulimi. Ulimi.
Tulilalia mattress nakaa hivyo miezi mbili ama moja. Miezi mbili hivi juu nilizaa tu, vile kuzaa tu milango ikafunguka. Tulikula shida hiyo time, mimi na yeye tulikula shida sana sana. Juu mpaka kukula ilikuwa ni shida na nafaa kukaa nikikula. Niliacha kazi kule Magongo, sasa tunakaa Kisauni. Nikaona
So yeye ndiye anafanya kazi sasa. Sasa wewe ni kama mke wa nyumba.
Na hapo analipwa vizuri.
Okay.
Alikuwa analipwa 13,000 hiyo time, 13,000 ni mingi. Lakini sasa unajua kuna katikati hapa ya miezi kuna shida, mara kopeni ndio mpate kukula, mara tunachukua madeni hivyo. So the moment pesa imeingia, nalipa madeni zote zinaisha.
Kuanza kugawa.
So tuanze kukopa upya tena. Tukang'ang'ana hivyo mpaka nikafika nikujifungua. Ilikuwa ni iliamka kama ilikuwa ni date 1 Oktoba 2019. Ilikuwa ni date 1 2019. Yeah, ni date 1 Oktoba. Nilianza kuumwa date 1. Nikaona mambo ya kawaida, nasikia tu naumwa na tumbo but sishughuliki. Juu sasa sijui uchungu wa kuzaa. Sikushughulika hata kidogo. Date ya pili pia ikafika. Nasikia naumwa, nikaambia mama mwingine jirani, sikuje unisonge nywele, akanisonga nywele. Kunisonga nywele, maji ikamwagika, nilikuwa nimekaa hapo. Ikapasuka. Kumbe mtoto alikufa kwa tumbo na hatujui. Alikufa I think miezi 3 iliyopita. Na daktari wanasema niko sawa. Maji zinatokanga normal, inakaa maji kawaida. Maybe iko na kamasi.
Sijui mimi.
Sasa yangu ilitoka green.
Naulizwa uko sure mtoto wako sawa? Ambia mimi sijui, jua nimekuwa nikienda hizo clinic tatu, nimeambiwa niko sawa. Nikaenda nini Coast General. Kufika huko nilikaa 2 hours nikazaa. Hiyo wakati nilizanga nomo sasa. Wakati nilizaa nomo kabisa, nilisukuma mtoto akitoka, I think. Hata kama alikuwa ameoza. Juu hakuwa anashikika, alikuwa anakaa nyama nyama.
Ah, yeah. What do you mean?
Alikuwa ameozea huko ndani.
Na akatoka na ukaweza kupush like natural birth.
Nilisukuma kama 2 hours na akatoka. Placenta ikakwama ndani. Ilikaa ndani maybe masaa 4. Madaktari wakaona huyu hayuko sawa. Nikatolewa na wakaweka mkono uliwekwa mpaka hapa. Daktari wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, ikashindikana.
Ndivyo itoe.
Nikaambiwa sasa huyu anafaa aende theater juu placenta imekataa. Unaona placenta mpaka pia hiyo ilikuwa imeoza, sasa haishikiki. Ikabidi nimekaa hapo, nikaambiwa huko umefungua miguu inaweza jitoa. Haikutoka. Nilikaa hapo mpaka saa 8 za usiku. Ndo daktari mkubwa akasema uniachie nione vile nitamsaidia. Nikaambiwa nisijaribu kupiga kelele, ninyamaze kimya. Aliweka mkono mara moja, akashika placenta, akafinya tumbo ikaingia ndani. Nilipiga nduru, sijaipiga mpaka leo. Ikatolewa. Haikutoka, ni nyama zilitoka, kumbe za mtoto zilikuwa zimebaki ndani.
What do you mean?
Wakidhani ni placenta, akasema tumetoa. Kuangalia ni ile ngozi ya mgongo.
Ah, we.
Akaingiza mkono tena ndo akaanza.
Is this a true story?
Niko na mpaka makaratasi ya toka 2019 kutoka Coast General. Hata kuna mama rafiki yangu Auntie Muna.
So mtoto alikufa haujui, lakini umekuwa unaenda clinic mara moja moja unaambiwa yuko sawa.
Kitambo sana. Niko sawa kabisa.
How are you even alive?
Hata ndo sijui juu niliongezwa mpaka damu.
So finally waliweza kutoa that.
Nilipewa. Walitoa.
Hey.
Nilifinywa tumbo like ile kufinywa hivi na nguvu kabisa kabisa. Ikasongeshwa mbele ndo wakang'oa. Iling'olewa cha lazima. Walikuwa wanatoa hivi. Niliumwa, I think nilifura mwili miezi 2. Nilikuwa na kijana.
Waliwahi jua gender huo mtoto ilikuwa
Alijulikana.
okay
Nilimwaga damu masaa. Nikakaa kama nimekufa. Nikashtuliwa na sindano ya dawa huku kwa mapaja, sikuinuka. Nikawekewa damu, mkono ilikuwa damu, mkono ilikuwa maji. So niliwekewa zile bag mbili za damu. Juu sana nilikuwa nimemwaga damu kabisa kabisa.
sana, yeah.
Hatukushughulika na mtoto, amini usiamini, hata kutaka kujua yuko ama alienda wapi. Huyo bwana jioni yake akakuja, hakuwa ananiona kila, alikuwa akiniona tu jioni peke yake.
Huyu jamaa wako huyu.
Alikuwa akiniona jioni juu saa ako kazi. Anakuja ananiona dakika 2 anaenda. Ni tulibahatika juu ya Linda Mama. Otherwise ningeishi hospitali. Nilifura mwili nikakaa yellow. Yellow ya hii jacket nilikuwa nakaa hivyo kama niko mgonjwa. Wiki ikaisha bado niko kwa ward nakaa, nikaambiwa meza madawa ndo urudi sawa. Unajua bwana hana pesa, hana chochote, alikuwa anaweza kuafford dawa yenye tuliandikiwa ya 100.
Zaidi ya hiyo hawezi.
Mpaka niliandikiwa madawa ya kuongeza damu, hatuna pesa. Vile tulirudi nyumbani nimekaa, nikaanza kukandwa na mama mkunga, mwili karudi sawa, karudi vizuri. Kidogo kidogo Mungu akafungua njia, akapewa cheo, akakuwa driver. Hapo sasa hapo ndo mambo iliharibikia.
Huyu jamaa wako huyu.
Vile alikuwa driver. So kwa siku alikuwa anaweza tengeneza maybe 10, 15,000 hivyo.
Faida.
Kwa siku, hiyo ni kwa siku.
Kwa hivyo amekuwa tajiri huyu.
Jume amepata sasa pesa. Yaani tuseme Mungu alitufungulia tu njia. Nikasema, kama Mungu ametufungulia njia, acha nifanye kitu moja yenye inaweza make sense. Naomba mpeleke shule. Kanipeleka shule. Sasa hapo kwa kupelekwa shule ndo matatizo ilianza. Juu the moment akiniona na mtu ni shida.
So wewe umepelekwa shule kufanya nini?
Kusomea catering.
Ah.
Akiniona na mtu ni shida.
Mwanaume.
Mimi alikuwa akipasua simu daily.
Na ananunua, ni anapasua simu sahi, kesho tunanunua ingine.
Yako.
Vita ikaanza kweli.
Sawa na wewe unaenda shule alafu tena wanaume tena.
Hakuna wanaume, nilikuwa nasoma na wanawake tupu kwa class, tulikuwa sita peke yake. Imagine. Lakini sasa the moment anaona mkitokanisha na watu shule, anasema nimekuona mahali fulani, sijui nilikuona na kijana.
Oh.
Akirudi nyumbani mi vita nitapigwa. Nilikuwa napigwa daily, I think mpaka shingo ilikuwa I think imekwama hivi side moja.
Ndio kupigwa.
Juu ya kupigwa daily. Napigwa, napewa pesa, nanunuliwa simu. Napigwa, napewa pesa, nanunuliwa simu ama nguo nini. Ah, nafurahi.
Ndio anakuja akipasua ananunua tena. Okay.
Nafurahi, yani nafurahi. Ah, si anipige, simu baraka yako na anipe pesa mimi hainihusu. Tumekaa, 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 yani tumekaa miezi kadhaa hivi nagongwa, nagongwa. Akaanza sasa kukunywa pombe. Hakunywi pombe hizi normal normal, bia ati nini. Alianza kunywa keg. Kuna kachang'aa kadogo. Sijui nisikia sister yangu akiziita chang'aa. Inakaa colorless. Inawekwa kwa hiyo cups. Anakunywa. Daily nilikuwa naosha mattress ya mkojo daily kila siku before niende shule. Ndo naacha nimeianika juu kwa nyumba nile.
Amekuwa mpaka kikojozi tena. Okay.
Kuju kwa nyumba sasa tushanunua vitu vipya, tumenunua TV, tumejaza nyumba iko smart sana.
Ai. Lakini usiku atakojoa kojoa.
Atakojoa vibaya sana. Hata saa zingine nilikuwa namwambia usilale chini, ukojoe umalize alafu upande kwa kitanda. Napigwa vibaya sana, sitawahi sahau nilikuwa na napigwa mpaka ananichukulia kisu. Ananiambia nitakuja kukatakata. Nimuuliza makosa yangu ni gani? Hakuna. Napigwa yani nilikuwa napigwa mpaka majirani, landlord anakuja. Na asubuhi ikiamka tuko pamoja, tuko sawa, napasuliwa simu, tunaenda tunanunua ingine Kongowea, napewa 3000. Nunua, chukua viatu zenye unataka, chukua nguo zenye unataka, tuende nyumbani. Jioni tumerudia the same same.
Tena kesho mnaamkia.
Hivyo. Yani ilikuwa ni kama mtindo. Kwa nyumba kulikuwa kumejaa box za simu. Ni kama tu mtindo tushazoea. Kila siku napigwa, ukipigwa, ukipigwa. Na mpaka ikafika mahali nikasema, ah, kunipiga tuna ukuje my friend, nishazoea kupigwa kwetu, nilikuwa nikipigwa mpaka sauti haitoki. Wewe ndio utanishtua. Ndipo ujue nishapanga uzazi, sasa siwezi pata mimba kwa saa hiyo. Nilikuwa napelekwa shule na kijana mwingine boda boda, tukachukuana naye.
Wa pikipiki.
Nikasema sasa huyu anaonekana afadhali, acha nimtoroke huyu mwenye ananipiga daily, nikimbililie huyu.
Eh.
Umeelewa? Nanipeleka shule mwezi wa kwanza, mwezi wa pili. Sikuwa najua huyu kijana ni wa aina gani. Mimi nilikuwa tu nasikia watu wakisema, unajua huyu kijana unatembea na yeye ni mwizi.
Huwa pikipiki huyu.
Ambaye mimi sijaiona akiiba. Sasa akinipeleka shule unasikia akiniambia, sijui kama vile walikuwa na sijui watu walikuwa wanaona nikikaa pesa. Ananiambia si nikope 500, 1000, 2000 nitakurudishia. Hakuwahi nirudishia. Hata si haikuwa big deal. Juu sana nilikuwa nasema nampenda. Umeelewa? Tunaanza kupendana ni nini? Bado niko kwa mahusiano.
Na bado uko kwa huyu.
Sasa ananipeleka shule, alafu jioni ananichukua tunapelekana beach, naenda kufanyia mambo kwa bahari.
Mnalala naye huko.
Naye kwa bahari. Sasa siwezi mpeleka kwa nyumba.
Alafu sasa unarudi kwa huyu jamaa mwingine.
Sasa hapo nilishikwa juu. Nilitokanga usiku siku moja nikamwambia naenda kwa duka. Kumbe yule kijana alikuwa amenisubiri hapo nje. Nikaenda kwa duka akaniita. Tuli have sex nyuma ya kibanda ya makaa. Sasa ona hapo huwezi oga. Kwao ni pale, kwenye naenda ni pale. Nikarudi kwa nyumba. Sasa ile michezo michezo, huo uchafu ukashuka chini. Ndo nikashikwa. Nilipigwa vita the whole night. Usiku mzima. Asubuhi nikaamka shingo ilikuwa hivi, mkono iko hivi. Sikuongea hata, sikujaribu hata kujiexplain.
So what happened?
Tulihama
Kaa hapa.
kwa vile sasa amenipiga muda mrefu, so ni aibu, imekuwa ni aibu. Tulihama. Tukaenda mahali kulikuwa kunaitwa Bakarani. Sasa
So even after he knew ya kwamba umekwenda huko nje nje kufanya vituko vyako, bado alikuweka.
Na tukahama.
Ehe.
Tukaenda Bakarani. Sasa hapo Bakarani akaniambia hapa mimi nataka tu change. Mambo ya kupigana vita vita sitawezana tena. Nikamwambia ni sawa. So siku moja tumekaa akaniambia twende nikupeleke mahali niliona pazuri. Kumbe tulikuwa tunaenda strip club. Tukapelekwa huko, tukalewa, tukalewa, tukashindwa kwenda nyumbani. Ikabidi tulale kwa guest. Akakojoa kitanda kwa guest house. Tuliambiwa tufue bedsheet.
Okay.
Tule sasa mimi nimeamka niko sawa na yeye ako baridi.
Mlijulikana asubuhi.
Tukaambiwa tufue hizo sheets na tutoke tuende.
Unajua? Samahani, kuna vitu vya kucheka tu kwa sababu so mkienda mahali anakwenda anakojoa huko, na alikuwa anakojoa tu akiwa mlevi, lakini akiwa nomo yuko sawa.
Mlevi peke yake. Ah, yuko sawa kabisa. Lakini akisha kunwa tu hivi.
Lazima kutakuwa
Ah. Yaani mpaka nilikuwa nishazoea.
so mkalazimishwa kufua, na yeye asubuhi akiamka, alafu anapata atasema kitu.
Kufua bedsheet. Anaanza kusema ni mimi, anamwambia niko sawa. Anamwambia ukiangalia hivyo niko sawa. Wewe ndio unafanyanga hivi daily, daily nyumbani. Tukarudi, tulikuwa mtu hapa, tukarudi nyumbani. Akaanza kusema nimemletea aibu, sijui nini, na si mimi. Namwambia haina shida. Nilitandikwa tu kidogo, nikatulia. Ule kijana wa bodaboda, yes, sasa tushaanza kuingiana tuko hivi. Yaani mpaka hata huwa anakuja nyumbani.
So you're still communicating.
Bwana akishang'oka hivi kwa mlango na yeye anakuja. Namalizana anaenda zake. Sasa kila saa
Unalala naye kwa huyu. Ah, we nawe.
Akikuja huwa akitoka tu hivi akuja.
Huyu naye anakuja.
Sasa watu walianza kunichunguza sana mahali tulihamia. Wakaanza kusema kuna kijana anakujanga hapa mweupe na bodaboda kila siku.
Ah, wanakuripoti kwa yule.
Kila siku anakujanga huko. Akamwambia hakuna mtu anakujanga huko. Sema ni mwenye ananipelekanga shule. Lakini tuseme ni mtu anakujanga kulala huko. Sasa hapo I think aliona the best choice si kunipiga sasa. Sasa kuna times alikuwa anaacha 5000 anasema nimeenda kwa malaya wangu, tuonane next week hivyo. Sasa haikuwa big deal. Naambia sasa haina shida. Sasa vile ametoka ameenda kuwasiliana na mimi, naleta wangu kwa nyumba.
Kwa hii nyumba hii. Huyu bodaboda huyu. Eh.
Tumekaa, tulipush na huyo mtu wa bodaboda for the 8 months. Corona ikaingia.
Yeah, 2020.
Sasa vile corona iliingia watu wanadhani si hakukuwa na makazi nini. Sasa sisi ndio tulikuwa na pesa. Kwa sasa hiyo time tuko na pesa. Mimi hata nikigongwa aje stoki. Kuna corona nitaenda wapi? Alafu kuna curfew. Sasa yule kijana alikuwa anajifanya ni mgonjwa, naenda kwake.
Bodaboda huyu.
Sasa alikuwa anaishi kwao, wakaamua kurent na rafiki yangu mwingine, bado ni rafiki yangu mpaka leo, hiyo hatuko iko sana. Akaamua kurent, sasa wanaishi pamoja. Huyu akileta msichana unamuondokea, huyu akileta wake unamuondokea hivyo. So anajifanya ni mgonjwa, mimi naenda kumwangalia. Jifanya ni mgonjwa, mimi naenda kumwangalia. Nabebanisha machocolate, maziwa na pesa ya wenyewe ni ya kupewa.
Ile yenye uliachiwa ile.
Yenye huwa naachiwa sasa mimi nabebanisha napelekea mwanaume mwingine.
Na yeye naye ameenda kwa
Ananiambia naye anaenda kwa wasichana wake. Na jioni tutapatana hapo.
kai.
Akojoe, nioshe mattress, nianike nje na maisha yaendelee hivyo. Ndio tulikuwa tunakaa. Tumekaa nikafikisha, wao walikuwa nadhani nimefika 21, nikafika 15 years. Nikafika 15 ama 17, around 16, nilifika 16 years.
Hii.
Watu wakisema nimefika 21, mimi ndo naingia 16. Kafika 16. Wote wakakuja wakaanza kuvuta bangi kwa nyumba juu walikuwa na, niliwaambia kujeni hata na marafiki zenu. Wakakuja wote, kila mtu. Waanza kuvuta bangi kwa nyumba, tukafukuzwa kwa rentals. Tukahamia, tukuhamia mbali, tulihamia kwa kagorofa kingine hapo ka bedsitter, ndo ilikuwa bedsitter ya kwanza kuona kwa maisha yangu. Kahamia kwa hako ka bedsitter. Na huyo bwana bado hatujaachana. Tukahamia hapo. Sasa hapo ndo tuliachania vile tulihamia kwa hiyo bedsitter. Juu alikuwa amelala, nilichukua simu nikafungua na kidole yake. Hizi
Uka kama movie ile.
Nikachukua na kidole juu ni hizi masimu zilikuwa zinaitwa sijui Pop 3 no, Tecno. Nilikuwa na ka fingerprint hapo nyuma.
Oh, hapa
Kafungua akiwa amelala, nikapata wasichana sijui nini. Nikaona message, kitu yote ilinifurahisha ni vile niliona message ya msichana mwenye alikuwa anasema ni wake, alimfukuza usiku juu alikojoa kwa kitanda kwake. Yeye ilinifurahisha sana. Asubuhi hata aliamka nikacheka vibaya sana. Mami, hakuna mtu anaweza kubali kukaa na mtu wa mkojo. Mi nakaanga hapa juu. Sina otherwise na huna otherwise. Ina maana tuko hapa sisi wote. Nilipigwa.
That morning.
Nilipigwa, hiyo ndo siku yenye tuliachana officially. Nilipigwa. Alinipiga, nilikuwa nimetoa hii kichwa ya family planning.
Family planning.
So nilikuwa nimeshika mimba na si yake. Ni yule kijana wa bodaboda.
Ni ya bodaboda.
Si yake, ni yule kijana wa bodaboda. Nilikaa hapo namwambia ni yako, na bado mtu wa bodaboda anasema ni yake juu. Sasa nataka kusapotiwa financially na emotionally. So zote lazima nikae niseme ni yake, si yake hivyo. Nilipigwa vita ingine mpaka nikadhani I think mimba ishatoka hii. Juu nilipigwa mpaka nikamchukulia kisu nikamwambia wewe umekuwa too much. Yaani umekuwa too much.
Nitakuua.
Hebu nikaribia tena uone vile nitakufanya. Hakunikaribia. Alienda, nikaingia kwa choo nikasema acha nijisaidie nitoke. Nilifungiwa kwa choo ndani. Nililala huko.
Akakufungia.
Nililala huko chooni mpaka asubuhi yake. Asubuhi akaamka akanifungulia akaenda kazi. Mimi nikapigia ule kijana, halo, mimi jana nimepigwa vita yake sawa sawa. Akasema, oh, akijaribu kunitolea mimba ataona vile nitamfanya. Mashauri zenu. Kwa saa hii nina focus na kwenye nitaishi.
Sasa wakati huu unajua mimba ni ya nani wewe?
Na yule kijana wa bodaboda. Nikamwambia saa hii na focus nijue kwenye natoka. Juu saa hapa siwezi ishi, nitauliwa na hii mimba itatolewa. Sasa unajua kijana hawezi nisaidia. Yeye mwenyewe ndo huwa ananiomba pesa.
Huyu wa bodaboda huyu.
Ndo mwenyewe huwa ananiomba pesa na kunidanganya eti babake amepiga mamake so nimpe pesa. Nampe pesa mpaka zenye nimejisevia nampatia. Yeye kila saa ni kuniomba, ni kuniomba, ni kuniomba. Na mpaka nikamwambia wewe kwa saa hii sina pesa, acha nijue vile nitajisaidia nitoke kwa hii nyumba kwanza. Asubuhi vile huyo kijana alienda kazi na mimi nikatoka, nikachukua vitu zote. Juu tulikuwa tukienda kununua vitu anaandika na jina yangu. Sijui kwa nini. Ah, TV andika jina yangu. Nunua kitanda andika jina yangu. So hata serikali ingekuja ningewaambia ni zangu. Nikachukua zote, kila kitu, si TV, si radio, kila kitu nikabeba. Nikaenda nikaweka kwa huyo kijana.
Kwa bodaboda.
Nikamwambia hebu niwekee hizi vitu nijipange kwenye naishi. Unajua sasa hiyo nishakuwa mtu mkubwa, ninaongeanga na wanaume wengi. Nikatafuta mkamba mwingine. Alikuwa akinitongoza sana. Nikamtafuta.
Yuko Mombasa hiyo hiyo.
So, kuna mahali nilikuwa nanunua nguo Kongowea, so huyo alikuwa akini mark kila siku, huyu huyu nini anakujanga hapa ni customer. Nikamwambia siku zote huo unanitamani, niko leo niko free, so ujue nataka kwa kulala. Kwa ule kijana wa bodaboda siwezi lala, analalanga na rafiki yake. Not unless ni mchana peke yake. Nikamwambia huyo Mkamba, mimi leo nimekuja niko free, unataka aje? Akaniambia mimi acha nifunge kazi, kaa tu hapa nifunge kazi tuende nyumbani tuongee. Mimi ndo nilikuwa nataka tu tuende nyumbani, borake nalala hapo, kesho nijue vile naanza. Niko sawa. Nikiendanga na yeye, na sijui alikuwa anaikuita kadogo, mimi hata sijui. Nilisahau kitu kadogo, tunyumba twa matope hivi. Kaenda nikalala huko siku mbili. Nikatafuta kijana mwingine mwenye oh, wote wote kila mtu yote alikuwa ananitongoza wote, sasa nilikuwa nawapea chance nione vile watanisaidia. Nikatafuta kijana oh, sasa ona amenisaidia kwa kulala siku mbili. Nikatafuta kijana mwingine akaniambia sasa huna kwa kulala. Nilimwambia sasa vile nilikuwa na bwana sasa sina. Wewe unaona kama unaweza nisaidia aje? Akaniuliza unataka uko na shida gani yenye naweza nione kama naweza kusaidia kivyovyote vile. Nikamwambia mimi kitu nataka tu ni mattress peke yake. Mattress tu. Na hizo zingine unajua ukishapata mattress ni hivyo, hata ulale nje nani atajua? Nikamwambia mattress tu. Akaniambia ni sawa. Nikatafuta tena baba mwingine alikuwa mzee around 8 years, alikuwa akinitongoza. Huyo sasa ndo nilipatanga rent kwake.
Alikuwa Mombasa bado?
Magongo. Sasa nilimfuata mpaka Magongo Night. Klabu ilikuwa inajulikana sana Magongo Night. Nilimfuata huko.
Mhm.
Ah, nikamwambia mi leo nimekuja. Vile nimekuja akaniambia haina shida wewe, tuongee. Tukakunywa hapo Smirnoff, tukakunywa guarana, tukakula nyama. Ananiambia unataka nikusaidie? Nilikuwa tu nataka unisaidie na 2500 ya rent. Deposit wajua si lazima Mombasa, sionangi kani lazima. Nitajua vile nitafanya. Akaniambia ni sawa, enda ukuje kesho, mimi nitakusaidia, lakini kwa leo wacha tu enjoy tu, tukunywe hivyo. Tukakaa tukaenjoy na nikakunywa vizuri sana.
Mhm.
Jioni ikafika, si kila mtu ni kwenda kivyake. Mi sikuenda zangu, sikuenda kabisa. Nilienda kakaa hapo kwa klabu ya Magongo Night, alinipea 1000 akaniambia kesho ukujie.
Kuja.
Nikaa kwa hiyo klabu ya Magongo na nikienda kutoka, kijana mwingine akaniita. Mimi nayo nikiitwa nilikuwa tu nikiitika hiyo time, sijui chochote. Akaniita akaniambia unaitwa nani? Nikamwambia naitwa Faith. Unaenda wapi? Ah, nilikuwa tu naenda nyumbani. Badala ya kwenda sikuja nikununulie bia moja. Ah, tuende. Nikamfuata. Tukaenda tunakunywa hapo. Akaniambia mi niko na pesa, naweza kupea 5000 saa hii, pesa ya haraka, we nifuate tu. Nikamfuata tukaenda guest house. Vile tulienda guest house, sikuwa nimelewa sana, but sisi wote tulikuwa tumelewa.
Mhm.
Yeye alikuwa amelewa ile chakali kabisa. Na niko na simu, usisahau niko na simu.
Kale kawizi.
Ah ah, niko na simu, nimekuwa nikibadilishiwa simu eh.
Ah, sasa yuko na zingine. Juu umekuwa ukinunuliwa mna anavunja.
Niko na simu sahi ya kueleweka.
Mm.
I think nilikuwa na New Ray hiyo time zimetokea.
Mhm.
Na tukaingia kwa guest house. Mimi siko kwa mood za kulala na mtu, niko na stress. Niko na mimba ya miezi 2. Niliibia huyo mtu 3000.
Ukampora
Nikasahau simu huko ndani.
simu yako,
Niliiba pesa nikakimbia, yani mbio yangu yote, nikaacha simu.
ukaacha simu.
Alichukua simu yangu akaanza kupigia watu akiambianga mimi ni mwizi. Hivyo ndo watu walikosa kunisaidia na wakaachana mimi, kila mtu akanirushia mkono. Hata wote wenye walikuwa wananitongoza hakuna alitaka kujua kuni.
So alichukua contact, anapiga, anasema hii ni simu ya fulani na huyu ni mwizi, ameniibia.
Oh, hii ni Faith, hii si namba ya Faith. Aliniibia jana usiku. Huyu msichana ni mwizi sana. Hata akona bahati sijui waganga ningemroga. Sasa mi vile nilireplace line ndo nikaanza kuambiwa kumbe wewe ni mwizi. Mimi sijaibia mtu. Niko nini? Kuna mtu alipiga simu na akasema ulimuibia pesa 3,000 na uliacha simu huko. Hiyo nao ni ukweli niliiba, lakini saa si big deal. Si big deal.
So what happened next?
Nilitoroka nikangoja the following, sasa ni the following day nililalanga karibu na sijui sitawaita vile wanaitangwa, lakini nililala na hawa wasichana wa barabarani hapo tu wanapiga story vile hawatumiangi condom nini nini. Mi nimekaa tu hapo mpaka asubuhi ifike. Sasa nimengoja ule mbaba nene nimuombe pesa. Asubuhi ikafika, nikamtafuta, niko na namba, sina simu, niko na namba, niliacha simu. Nikapiga simu nikamwambia, hata si kupiga simu, nilienda mpaka hapo kwa Magongo Night Club, anajulikana sana, before ibomolewe ilikuwa member.
Well, So ukaenda hapo.
Nikamwambia simpigie mtu fulani wa fulani, akaniambia ni sawa, acha nimpigie. Nimwambia ni yule msichana alikuwa na yeye, ni mimi. Akanipigia, akapiga simu akakuja, alikuwa na ka kitu pick up, ndo nikapewa hiyo 2005. Ujue wote nimelala na wao ili tu nikusaidike, mpaka huyo baba hata nilikuwa nasema sasa akikufa juu yangu na vile niko mdogo nitaambia nini watu? Anyway, mi bora yake amenipea pesa.
So akakupa hela.
Nikienda mahali kunaitwa kwa Sonko, hapo ndo nilirent. Nililipa 5000 rent na deposit. Nililipa hivyo. Akaniambia hata deposit si lazima. Nikamwambia basi hii itanishikilia hiyo miezi 2, nitakuwa nishajijenga vizuri sana. Tena sana. Nikaanza kuishi. Sikuwa na mattress, usisahau niliiba pesa, nikasahau simu. Sasa nianze kureplace line, nianze kutafuta watu.
Upya.
Imagine nilianza kuwatafuta na miguu sasa. Naanza kuwatafuta na miguu. Sasa sina otherwise. Nikatafuta rafiki yangu mmoja. Rafiki yangu mmoja alikuwa msichana. Tulikuwa tumeishi hivi. Tulikosana tu. Mambo 1 2 3. Naambia usinisaidie simu yako.
Nione vile nitajisaidia. Uweke sim card kwa simu yako, nione kama naweza tafuta watu tupate nyumba tuiweke, at least hata tukuange na freedom. Umeelewa? Yaani yeye alikuwa akini advice mbaya na mimi bado huku namsikiza na bado najaribu kujijenga. Nikamtafuta yule kijana mwenye nilikuwa nimeambia nataka mattress. Nikamwambia nimepata nyumba lakini sina mattress. Alienda akaniletea mattress na akalala na mimi kwa hiyo mattress. Akaniambia si ushafurahi sasa. Hatukuwa hiyo nana tena mpaka leo. Hata sijui aliendanga wapi.
Na mimba bado unalea.
Sasa inaelekea hata almost miezi 3. Hata siku moja nimekaa nikamwambia yule kijana, hello, nishatafuta nyumba. Sasa waweza kuwa ukikuja kutembea.
Boda boda.
Sehemu moja tu ya right ya
Mashetani za huyo.
Amechoka.
Are you for real?
We never thought that.